Ama ujumbe wetu kwako Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa, sisi kama ulamaa kazi yetu ni tatu: kukumbusha Mwenyezi Mungu uongozi ni amana, na hili Mheshimiwa Rais umelitekeleza, kwa sababu kufikia sasa Mluhya, Mluo, Mkikuyu, Muislamu, Mkristo, wote hawa wamepata haki ya serikali yako. Jambo la pili, kukumbusha, jambo la pili, kazi yetu kukumbusha watu. Sisi tutaendelea kuambia watu wako watiifu wafanye kazi, waache fitina, kwa sababu wewe mwenyewe ni mchapa kazi, Mheshimiwa Rais. Kushirikiana nawe. Tatizo umaskini, dawa za kulevya kwa vijana na mfumo wa bei ya hayataponyeka bila serikali na dini kufanya kazi pamoja. Milango ya misikiti na madrasa ziko wazi kwa ushirikiano. Matatizo nita mbele yako mtukufu Rais, nitapeana matatizo mawili tu. Tunaomba usaidizi Mheshimiwa, kwa heshima kubwa, na tunakuomba jambo la kwanza, tulinde dini yetu, tusaidie misikiti, madrasa na masomo ya Kiislamu, watoto wetu wapate malezi ya Kiislamu. Jambo la pili, tulinde maadili. Leo kuna mashambulizi dhidi ya familia, tusaidie sheria na sera zilinde familia za Kiislamu na Kikristo. Ahadi yetu kwako Mheshimiwa Rais, kila Ijumaa tutakuombea dua sisi kama Waislamu. NB, ndugu ya Muislamu Rais, Mheshimiwa Rais, tunaahidi ushirikiano na sisi tunakuomba hekima na uongozi wa haki. Mwenyezi Mungu akuongoze na akuondolee fitna na maadui yako na kupatie baraka ndani ya maisha yako ili utupate kutuongoza Rais. Shukran sana.